Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, mahali hapa ambapo tunaongea mambo mengi ambayo ni maswali, yanakuwa ni maswali ya watu na mimi nakuwa ninayajibu hapa yanayotokana na Biblia. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa na swali kutoka kwa ndugu yetu mmoja ambaye ameuliza swali lake na ni swali zuri lenye mantiki. Ameuliza hivi, amesema: Shalom, naitwa Jeshua. Farao alipoachwa na wana wa Israeli aliendelea kuishi au alikufa? Ndilo swali ambalo ameliuliza ndugu yetu huyu. Farao alipoachwa na wana wa Israeli, je, aliendelea kuishi au alikufa? Sasa labda swali tungeliweka kwa namna hii kuwa je, Farao alizama katika bahari ya Shamu? Hasa kutokana na kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 28. Lakini usomi wa kihafidhina zaidi unazingatia kwamba Farao wa Misri wakati wa kutoka kwa wana wa Israeli mwaka ulikuwa mwaka wa 1446, hii ni before Christ, alikuwa anaitwa jina lake Amenhotep wa pili. Lakini Amenhotep ni kama AKA name yake, lakini yeye anajulikana kama Ramesses wa pili, ambaye huyu aliishi kati ya mwaka okay, labda nikuambie kitu kimoja kuwa hawa mafarao Biblia haiwataji kwa majina, lakini ukiingia katika historia mafarao hawa walikuwa na majina, kwa sababu taifa la Misri ni taifa ambalo limedumu muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo huyu alikuwa anajulikana kama Farao, anaitwa Ramesses kwa sababu Farao ni cheo, Farao sio jina. Ndio maana Biblia unaona alipoingia Farao asiyemjua Yusufu. Kwa Farao kilikuwa ni cheo, ni mfalme manake. Sasa wao walikuwa wanajiita mafarao hivyo. Kwa hiyo huyu yeye alidumu kuanzia mwaka wa 1450 mpaka 1424. Na ushahidi mwingi wa kibiblia na historia unaonyesha kuwa Farao huyu hakufa pamoja na wale Biblia pale inaposema amempiga mpanda farasi na farasi amewaangushia majini, lakini Farao huyu yeye hakufa. Tukumbuke kuwa Farao kama nilivyoongea hapo mwanzo kuwa kilikuwa ni cheo na sio jina. Kwa Biblia kwanza imenyamaza, haisemi chochote kuhusiana na majina ya mafarao, ila kwa majina yao aliyekuwa anawachinja watoto alikuwa ni baba yao na baba yake na huyu Farao Ramesses wa pili, yeye alikuwa anaitwa Seti. Huyo Farao huyu yeye alikuwa anaitwa Seti. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa Farao ambaye tunakuja kukutana naye wakati wa Musa, huyu Farao ndo anajulikana kama Ramesses wa pili. Kumbuka taifa la Misri limekuwa na umri mrefu sana, limedumu kwa zaidi ya miaka 6,000. Ndilo taifa ambalo limedumu kwa muda mrefu zaidi duniani. Na taifa la Misri tunaloliongelea au mafarao tunaowaongelea sio Waarabu, hapana. Walikuwa ni watu weusi, kwa sababu ushahidi huo upo mpaka leo hii. Na ndio maana ukienda pale Misri utakuta zile Sphinx, yale masanamu yale. Na yale masanamu wewe hata ukigugo mwenyewe hapo utayaona yamepigwa pua upande mmoja, kwa sababu huo ni ushahidi walikuwa wanajaribu kuuficha, kwa sababu Waarabu hawafanani na haya masanamu. Masanamu yale utaona pua ni pana, pua ya Kibantu, lakini na lipsi pia ni nene, lipsi za Kibantu. Kwa hiyo walitaka kuficha huo ushahidi isijulikane kuwa mafarao zamani walikuwa ni watu weusi, ambapo hapo ndipo chimbuko la dunia na ustaarabu mzima, ingawa walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo kumbuka taifa hili la Misri nimekuambia limedumu zaidi ya miaka 6,000, na mfalme wa kwanza kabisa, mafarao wa kwanza kabisa kwenye hili taifa, kwa sababu limeongozwa na mafarao 178 ndani ya hiyo miaka 6,000, mafarao 178. Mfalme wa kwanza alikuwa anajulikana kama Narmer, farao wa kwanza. Alafu farao wa mwisho kabisa alikuwa anajulikana kama Nektanebo wa pili. Kwa hiyo hawa ndio mafarao. Nimeona nikupe hiyo historia kidogo ili uelewe, kwa sababu wengi tunaendaga tu farao farao, hatujui farao ni nini. Farao kilikuwa ni cheo ndani ya taifa ili, taifa la Misri, lakini ni taifa ambalo ndilo limefundisha ustaarabu dunia.
Ustaarabu wote unaojua, ustaarabu wa mambo ya unajimu, ustaarabu wa mambo ya anga, ustaarabu wa mambo ya utabibu, ustaarabu wa mambo ya engineering, masuala ya historia, masuala ya biolojia ni kutokana na taifa la Misri. Ndio maana unaona zile piramidi pale zilizojengwa ni watu weusi walizijenga, na injinia mmoja alikuwa anajulikana kama Imhotep wakati wa utawala wa Farao fulani alikuwa anaitwa Djoser. Sasa huyu injinia Imhotep ndo alijenga zile piramidi ambazo mliona hata huyu Elon Musk juzi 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 tu hapa alienda hapo Misri, aliziangalia akasema there is no way binadamu akajenga hizi, ni ma-aliens walishuka kutoka kwenye sayari zingine wakaja wakajenga. Ma-aliens gani hao? Ni watu weusi walikuwa, kwa sababu walikuwa na akili sana sana sana. Kwa hiyo sasa angalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 136 mstari wa 15, tunaona kwamba Mungu anamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Lakini hii Zaburi, ngoja niisome kabisa uione, inasema akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa neno la Kiebrania hapa lililotafsiriwa hapa ni kama kupindua au kumwangusha. Neno hilo kwa Kiebrania lina tamkwa na R na R, lakini ni NA ambapo kuna kimkato pale juu alafu AR, ambayo sasa pia linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 27. Hii haimaanishi kuzama kwa neno lenyewe hilo kuwa aliwazamisha, kwa sababu Biblia pale imesema akamwangusha Farao. Kumwangusha Farao, na hilo neno kumwangusha nimekuambia kwa Kiebrania linatafsiriwa kama naar. Kuangusha sio kuzamisha. Kwa hiyo hilo naomba tu nini tujaribu kuangalia. Kwa hiyo ni kuangusha, yani kumwangusha Farao, na nitakwambia hasa hapa ni nini inakuwaje. Kwa kama wengine ambavyo wamejaribu kudai, inamaanisha tu kutetereka kama ilivyotarajiwa katika pambizo nyingi za Biblia kama vile Nehemia 5:13. Kwa huonyesha jinsi naari inavyopaswa kutafsiriwa, anasema kisha nikakung'uta upindo wa vazi langu na wa vazi langu. Sasa Waisraeli, maandiko haya hayasemi chochote kuhusu ni nani aliyezama. Mfano ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka hiyo 14:28, maji yanafunika jeshi lote la Farao, lakini Farao mwenyewe hatajwi kama alikuwepo hapo katika hiyo nini hiyo songo mbingo hiyo. Na hii ni kitabu cha Kutoka 15:19 inategemeza hili, anasema kwa maana farasi wa Farao waliingia baharini na maji yake na wapanda farasi wake, na Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao. Kwa kawaida farasi na wapanda farasi wa Misri walionwa kuwa au ilikuwa inatazamiwa kuwa hawa walikuwa ni farasi wa Farao, kwa sababu yeye ndo mfalme. Farasi wote wale wa vita pamoja na wapiganaji wa vita walitazamiwa kuwa ni wa Farao. Lakini mstari huu hausemi kwamba Farao au farasi wa kibinafsi wa Farao au kwamba Farao mwenyewe alizama baharini. Kwa hilo ni jambo la maana, kwa sababu kifo cha mtu wa maana kama huyo kingetolewa maelezo ya kipekee sana ndani ya Biblia. Agano la Kale lina marejeleo mengi ya wazi ya vifo vya wafalme waliokuwa ni adui wa taifa la Mungu Israeli, na wengi wao kati ya hao hawakuwa muhimu sana kuliko Farao alivyokuwa Farao. Kwa Biblia, kama Farao angekuwa amefia pale kwenye ile bahari, Biblia isingeacha kumtaja hata kidogo huyu Farao, kwa sababu Farao amekuwa ni karakta muhimu sana katika hii ukombozi wa wana wa Israeli, katika kutoka kwa wana wa Israeli. Ndio maana umeona mapigo mengi sana ametajwa Farao. Farao akasema hivyo, kwa kwenye swala la kifo Farao Biblia isingeacha kumtaja. Kwa Farao yeye pale hakuweza kufanya nini? Hakuweza kufa. Sasa kihistoria, huyu Ramesses wa pili ambaye ndo alikuwa Farao wakati wa utawala wa Musa. Ramesses ni Farao ambaye alikuwa ni mtoto wa Seti. Seti ambaye alikuwa ni Farao ndo baba yake, ambaye huyu Seti ndo alikuwa anaua wale watoto. Mtoto wake akaja akakua pamoja na Musa. Kwa hiyo ikawa iko. Kwa hiyo huyu Ramesses wa pili alikuwa ndiye Farao wakati wa Nabii Musa akiwatoa wana wa Israeli katika taifa hili la Misri, na baada ya kutoka Wayahudi kuondoka, huyu Farao aliishi tena miaka mingine 22 baadaye, kwa sababu kumbuka swali letu aliuliza, Farao alipoachwa na wana wa Israeli aliendelea kuishi ama alikufa? Farao alipoachwa na wana wa Israeli aliishi miaka mingine mbele 22. Miaka mingine 22 aliishi. Kwa hiyo yeye hakuzama pale, ni jeshi lake pamoja na farasi wake ndio walizama kwenye ile bahari. Lakini yeye baada ya show hiyo, hiyo ndio ilikuwa show ya mwisho ambayo aliona hawa watu hawawezekaniki tena kuwafuata. Kama jeshi langu limepigiwa majini basi. Kwa akarudi kwa amani Misri, akaendelea kukaa, akaendelea na mambo mengine, akaishi miaka 22 zaidi mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunifuatilia. Ninawashukuru, mbarikiwe wote. Asante.